Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, unayemtazama ni mimi Mwalimu Lamson Imani, nikuletea mkate wa siku ya leo. Na kama ilivyo ada, mkate wetu tunaenda kuupata kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 11 mstari wa 10 na wa 11. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 11 mstari wa 10 na ule wa 11. Na mkate wetu unasema nchi ya ahadi. Unasema nchi ya ahadi. Basi nitaenda kusoma pamoja na wewe hiyo Kumbukumbu la Torati. Biblia inasema, kwa kuwa nchi muingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kunyelezea kwa mguu wako kama shamba la mboga. Lakini nchi muivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Ni maneno ambayo wanaambiwa wana wa Israeli wakiwa wametoka Misri, nchi ya utumwani, wakiwa wanaelekea Kanani kwenye nchi ya ahadi. Basi Biblia inasema kwa kuwa nchi muingiayo kuimiliki, kuikamata, kuishikilia ahadi yenu, hiyo nchi muiendayo haifanani na ile nchi ya Misri, kwa sababu nchi muingiayo kuimiliki ni nchi ambayo ndani yake kuna milima na mabonde. Ndani yake ni nchi ya ahadi ambayo kuna maziwa na asali kwenye nchi hiyo. Ile nchi ya Misri ilikuwa ni nchi ya utumwa. Nchi muingiayo ni nchi ambayo ni ya raha na amani. Lakini hatofautishi namna hiyo tu basi, anaitofautisha nchi ya utumwa na nchi ya ahadi pia kijiografia. Anasema nchi ya Misri ni kwamba ulikuwa ukipanda mbegu unaenda kuinyelezea na maji yako mwenyewe, unaenda unachota maji, baadaye unaenda kumwagilia hayo maji kwenye shamba lako. Lakini anasema nchi ya ahadi muingiayo hamna haja ya kuchota maji, hamna haja ya kusumbuka, bali nchi hiyo mvua itakuwa ikinyesha ikinyelezea mashamba yenu. Na mpenzi mtazamaji, nchi ya Misri ni nchi ambayo inapatikana maeneo ya jangwani, ni nchi ambayo imejaa tambalale, ni nchi ambayo imejaa mchanga mwingi, ni nchi ambayo imejaa mawe mengi, miamba mingi ile ya jangwani, ni nchi ambayo imejaa vichaka vingi. Ndiyo nchi ambayo anaitofautisha na nchi ya ahadi. Anasema hivyo sasa, ile nchi ya Misri ilikuwa ni nchi ya tambalale, ingawaje ni nchi ya utumwa, lakini ilikuwa ni nchi ya tambalale. Lakini kwa habari ya ile nchi muingiayo, nchi ya ahadi, ndani yake kuna milima na mabonde. Bwana Yesu na asifiwe. Anasema ndani ya nchi ya ahadi kunayo milima na mabonde. Anasema ndani ya nchi ya ahadi kuna maziwa na asali. Anasema ndani ya nchi ya ahadi hamtaanza kumwagilia maji ya mashamba yenu, bali mvua ya mbinguni itakuwa ikinyelezea mashamba yenu. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ninapoongelea nchi ya ahadi, nahitaji nizungumze na wewe kwa habari ya ahadi ambayo Mungu amekupatia maishani mwako. Nahitaji niseme na wewe kwa habari ya ndoto, maono na kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako. Niongee kwa habari ya karama ulionayo, taaluma ulionayo, ndoto ulizonazo ambazo unaziota ungependa uzifikie leo au kesho, miaka 3 ijayo, 5, 10, 20, mahali hapo ambapo Unapatazamia upafikie. Sasa Biblia inasema ni nchi ya ahadi, lakini ndani yake kuna milima na mabonde. Haleluya, haleluya. Nahitaji uelewe mambo haya kwamba kuahidiwa ahadi kubwa ni nchi ya ahadi. Hapo unaambiwa upo kwenye nchi ya utumwa. Kwa hiyo kuahidiwa vitu vikubwa, Mungu akiweka ndoto kubwa ndani yako, maono makubwa, haimaanishi kwamba hakuna milima au mabonde mbele yako. Ni nchi ya ahadi, ina maziwa na asali, lakini ndani yake kunayo milima na mabonde. Inamaanisha changamoto hauwezi kuzikwepa, hata kama mahali ulipo ni sehemu ya wito wako, ni sehemu ya ndoto uliyokuwa nayo, lakini hauwezi kukwepa changamoto. Kila ambacho Mungu amekuahidia juu yako, hatima yako, mahali unapenda upafikie, lazima ujue ipo milima na mabonde mbele yako. Sasa nahitaji tuangalie vitu vinne ambavyo vinapatikana kwenye nchi ya ahadi, vinapatikana mahali ambapo unaelekea, mahali pa maono yako, mahali pa ndoto ya maisha yako ambapo unapaendea. Ni vitu gani ambavyo viko mahali hapo ambavyo lazima ujiandae kupambana navyo? Jambo la kwanza, mabonde. Jambo la kwanza, mabonde. Mpenzi mtazamaji, Biblia inapoongelea mabonde kwenye maana halisi ya maisha yetu, maana halisi ya kufikia ahadi yetu, bonde ni sehemu ya ardhi iliyoinama. Bonde ni mahali ambapo pamedidimia, ambapo hauoni mbele yako na nyuma hauoni. Bonde inamaanisha ni mahali ambapo hauoni matumaini, hauoni kuendelea tena. Mbele mlima, nyuma mlima, pembeni mlima, hauna matumaini. Ni mahali ambapo uko peke yako, kila pande ukiangalia hauoni mtu wa msaada. Hayo mambo yatakukuta kwenye nchi ya ahadi. Hayo mambo umeahidiwa kwamba kwenye nchi ya ahadi, sehemu ya maono yako unayoielekea, uwe na uhakika lazima mabonde uyapate. Biblia imeainisha mabonde kadha wa kadha, mabonde ya mifupa mikavu, mabonde ambayo mifupa ni mikavu, hakuna matumaini, hakuna uhai ndani yake, mabonde ya vilio, mabonde ya machozi, ya kuachwa, ya kusingiziwa, kutapeliwa, ya skendo. Hayo mabonde yanapatikana pia kwenye nchi ya ahadi. Mabonde ya vilio, mabonde ya uvuli wa mauti, mahali ambapo unaona mauti, unaona karibia na kufa. Hivyo vitu vinapatikana kwenye nchi yako ya ahadi. Bondeni ni mahali pagumu, ni mahali ambapo hauna msaada tena kwenye maisha yako, lakini hapo ni bondeni. Mpenzi msikilizaji, unahitaji sauti ya Mungu, unahitaji uwezo wa Mungu ili uweze kukutoa kwenye bonde ambalo unalipitia kwenye maisha yako. Hivyo ni kutahadharisha kwamba unapoelekea kwenye hatima yako, kubali kwamba mbeleni kunayo mabonde. Jambo la pili, kuna milima. Kunayo milima. Na tambua tu kwamba ili uweze kutoka bondeni lazima upande mlima. Mlima ni sehemu ngumu kuipandia. Mlima ni sehemu ambayo ukiamua kuipandia lazima jasho likutoke, lazima vigingi vyote miguuni, lazima ujisikie jasho. Ni mahali ambapo kuna mlima. Ni jambo la ajabu sana. Ni nchi ya ahadi, ina maziwa na asali, lakini ndani yake kuna milima. Kuna milima ya kuipandia. Kuna ugumu, sio wepesi. Kuna ugumu ambao utapaswa ukutane nao. Kuna gharama ambayo inakupasa uilipie ili uweze kuvuka hiyo milima. Mpenzi msikilizaji, pamoja na kuahidiwa mambo hayo kwenye milima usiogope, kwani iko milima ambayo ndani yake kuna mizabibu.
Kuna mizeituni. Kwa hiyo ndani ya milima hiyo kunayo matunda, kunayo mizabibu, na ni mpaka upande juu ya mlima ndipo utaweza kuonekana. Ukiwa bondeni haonekani. Kwa hiyo wana wanasubiria upande juu ya mlima ndipo waweze kukuona, lakini ili upande mlimani lazima ukubali kulipa gharama za kupandia huo mlima. Jambo la tatu, kwenye nchi ya ahadi kuna maziwa na asali. Yapo maziwa na ipo asali kwenye nchi ya ahadi. Pamoja na kwamba umepanda milima, umeshuka mabonde, lakini kunayo maziwa. Pale umepitia kwenye bonde la uvuli wa mauti, mabonde yaliyojaa sumu nyingi za maneno, baadaye kuna maziwa ambayo yanaweza kuondoa sumu hizo uzipitiazo kwenye mabonde ya uvuli wa mauti. Pale umechoka, pale umechoka, ipo asali. Umekuwa na huzuni, uchungu ni mwingi, milima mikali ni mirefu, mabonde makubwa, ipo asali, upo utamu kwenye nchi ya ahadi. Penzi msikilizaji, lengo langu ni kwamba nikutahadharishe na nikwambie kwamba ndani ya nchi ya ahadi kuna milima na mabonde, kuna maziwa na asali. Kwa uwe tayari kwenye ahadi ambayo ya Mungu aliyokupatia hatima yako. Haimaanishi kwamba vile umeitwa, Mungu amekwambia, amekuelekeza nenda mahali fulani, haimaanishi itakuwa ni nyepesi, haimaanishi itakuwa ni rahisi. No, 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 bali milima na mabonde viko mbele yako, lakini maziwa na asali ya kukutia moyo, kukupa nguvu ya kuendelea, navyo vipo kwenye nchi ya ahadi. Ni mimi Mwalimu Lamson Imani na kuletea mkate wa siku ya leo, na ungependa kupokea mikate hii kila siku kwenye inbox yako, niandikie neno mkate, nitumie kwenye namba hizo ambazo unaziona hapo chini. Nitumie namba hizo kwenye inbox ya WhatsApp au simu ya kawaida. Utakuwa unapokea jumbe hizi kila siku kwa kupata mkate wa kila leo, na Mungu akubariki. Amen.